Wavamizi wote muwakamate kama wahalifu wengine na wachukuliwe hatua za kisheria kama wahalifu wengine. Hatutokubali aibu iliyotupata msimu uliopita ya wavamizi kuvamia na kuharibu mbegu ambazo tuna mkataba nazo itupate tena. Kwenye hilo no way. Lazima tudhibiti kwa nguvu zetu zote, tulinde heshima ya serikali, lakini pia tuweze kulinda mbegu tunazozizalisha, kwa sababu si kwa manufaa ya ASA, ni kwa manufaa ya Watanzania wote. Na kwenye hilo tunamaanisha, tumedhamiria, ni waahidi tutashirikiana kwa nguvu zetu zote kudhibiti ng'ombe wasiharibu mali, lakini pia tutashirikiana kudhibiti wahalifu wasiharibu miundombinu. ASA inazalisha mbegu. Wakulima wote tunatakiwa tutumie mbegu bora. Kama ambavyo amesema hapa, anasema kwamba bado matumizi ya mbegu bora hayajakidhi kiwango, lakini bado matumizi ya mbolea yenyewe ndo kabisa hayajakidhi kiwango. Changamoto yake ni nini? Au athari gani inatokea? Impact yake ni nini? Impact yake ni kwamba tunazalisha kwa tija ndogo sana. Hizi kelele zote, afisa tarafa anasema halali, dasi halali, mkurugenzi wa halmashauri halali, watu wanagombea ardhi. Kwa nini wanagombea ardhi? Wanagombea ardhi kwa sababu hatuzalishi kwa tija. Katika hali ya kawaida, kama tungekuwa tunazalisha kwa tija, ukiangalia population ya Kilosa vis-a-vis ardhi iliyopo Kilosa ambayo inawezekana kulimwa, tusingekuwa na mgogoro. Mkindo wanazalisha mpunga eka moja kati ya gunia 40 mpaka 42 eka moja. Kwa hiyo mtu akiwa ana eka mbili Mkindo analima, anapata gunia 84 hadi 85. Eka hizi mbili. Hapa mtu ana eka 10 hafikishi gunia 20. Uongo kweli? Sasa anataka ardhi kila siku, anataka ardhi kubwa na kubwa na kubwa. Kumbe changamoto inaanzia kwa yeye kutotumia mbegu bora, yeye kutotumia mbolea, yeye kutofuata kanuni bora za kilimo. Kwa maana hiyo anadhani akiwa na ardhi kubwa zaidi ndio atapata kingi zaidi. Kumbe kila mtu anatakiwa awe na ardhi ndogo, lakini azalishe kwa tija ili tufikie lengo la serikali la kujitosheleza kwa chakula, lakini pia hata itakapolazimu watu kuuza nje waweze kuuza nje bila stress wala misuguano, kwa sababu chakula kinatosha. Kwa sasa wote mmeona stress yake. Kibali kilipotolewa tu cha kuuza chakula nje, ndani kimepungua sana, bei imeshuti sana. Kwa mara ya kwanza Tanzania watu wamenunua kilo ya mchele shilingi 3500. Kwa hiyo tunapaswa kila mmoja wetu kwa nafasi yake kuunga mkono juhudi za ASA. Kuunga mkono katika maeneo gani? Kwanza, kusaidia kutunza miundombinu inayowekwa na ASA.